Karibu dada Janeti.
Asante mdogo wangu, habari za kazi?
Ah, nashukuru Mungu salama. Vipi wewe?
Salama tu.
Niambie.
Dennis, kuna matatizo ambayo yamejitokeza nyumbani, ndio maana nikaja hapa ofisini kwako.
Matatizo?
Ndiyo.
Tatizo gani tena?
Yaani kwanza mpaka hapa napoongea hivi sasa hivi, yaani dada yetu amechanganyikiwa kabisa na ajui aanzie wapi aishie wapi.
Sasa amechanganyikiwa na nini? Nimjaribu basi kuniweka wazi.
Nafikiri Kibi ni rafiki yako wa karibu sana.
Ah, Kibi najua ni rafiki yangu sana tena sana kabisa.
Kuna wasichana ambao dada yetu alimtafutia Kibi na akaishi nao kama wake zake. Lakini imefikia muda Kibi amewafukuza nyumbani kwake na anasema kwamba hataki kuwaona tena, yani hawataki.
Sasa Kibi kama hataki kuwaona, sasa dada yetu hapo anahusikaje?
Anahusika kwa sababu yeye ndo alimtafutia Kibi wale wasichana.
Kwa hiyo wale wasichana sasa hivi wapo nyumbani.
Wapo nyumbani na wanasema hawawezi kuondoka pale mpaka wajue mwanzo na mwisho ni upi.
Kiukweli ni changamoto.
Na isitoshe, nilishaenda kuzungumza na Kibi.
Kibi amekwambiaje ulipoenda kuzungumza naye?
Kibi amesema wale wanawake hataki kuwaona nyumbani kwake, yani hawataki kabisa na hataki hata kuwasikia. Na ndio maana nikaja hapa ofisini kwako mdogo wangu.
Ni sawa, upo sahihi kuja kwangu. Isingekuwa kuna mzigo natakiwa niupokee sasa hivi, tungeongozana wote pamoja. Ila naomba niupokee huu mzigo, mwambie dada yake nakuja sasa hivi kwa ajili ya kushughulikia hilo swala, sawa?
Lakini naomba ujitahidi sana kuwahi nyumbani kwa sababu pale nyumbani sasa hivi hapakaliki. Yaani imekuwa vurugu mwanzo mwisho.
Kishafika nikiupokea tu, mwambie dada yake nakuja muda si mrefu kwa ajili ya kushughulikia hilo swala. Mimi naamini tu litaisha dadangu, usijali.
Sawa, basi wacha mimi niende mdogo wangu.
Basi usijali, kuwa na amani.
Dada, nimeshaenda kuzungumza na Dennis.
Niambie Janet.
Amesema kwamba muda si mrefu atakuwepo hapa nyumbani.
Anakuja?
Ndiyo.
Sawa. Hajalalamika kabisa mdogo wetu.
Hapana, hajalalamika kabisa.
Janet, unavyoona kweli Dennis anaweza akatatua ile jambo?
Nina imani anaweza kulitatua.
Ah, basi sawa.
Ila dadangu, narudia tena kukusii. Jambo lililotokea naomba lisijirudie tena na iwe mwanzo na mwisho.
Janet, nimekuelewa. Na mimi nakuahidi kama dadako. Na mimi nakuahidi sitaka nirudie tena. Yaani sijui tu nikutafutia wasichana watu wanaume wa kuwaoa, sijui ni kuwa mshenga, sitaki kabisa kusikia. Yaani nimechoka, nimechoka, akili haipo sawa. Sitaki.
Na sio kuchoka tu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Na ndo ukome kabisa, yani ukome.
Dada Jackie, mbona dada Janet kaniambia kuna matatizo hapa nyumbani, na shida gani?
Dennis, kama unavyoona wale wasichana pale walikuwa wake zake na Kibi. Ila kwa sasa hivi Kibi hawataki kabisa.
Sasa kama hawataki hapa nyumbani wanatafuta nini?
Nimejaribu kuongea nao lakini hawataki kunielewa na hawataki kuondoka kabisa. Sijui hata nifanyaje.
Yaani hawataki kuondoka, ndio maana nauliza wanahusiana nini na wewe mpaka watoke kule walipofukuzwa na Kibi waje hapa nyumbani kwetu. Niwe tu maelezo yaliyokamilika.
Dennis, mimi ndio nilimtafutiaga Kibi wale wasichana.
Ah, kumbe shida wewe ndio ulimtafutiaga Kibi wale wanawake. Kwa hiyo amekuja hapa kutafuta nini?
Wanachotaka, wanataka Kibi awaoe.
Shida yao ni kuolewa na Kibi.
Ndio.
Ah, basi hilo ni tatizo dogo, ngoja mimi nilishughulikia na malizana nao sasa hivi. Sawa dada?
Sawa Dennis mdogo wangu, jitahidi basi.
Habari zenu watoto wazuri.
Salama.
Kwa hiyo mmekaa hapa, shida yenu ni kuolewa na Kibi tu eti?
Ndio. Kwani wewe ni nani?
Mimi ni kakake na Jack pamoja na Janet.
Ndio.
Shida yetu ni kuolewa na Kibi.
Hamna tatizo lingine zaidi ya kuolewa na Kibi eti?
Hamna tatizo lingine.
Basi mimi Kibi ni rafiki yangu. Sidhani kama kuna kitu chochote atanishinda. Kwa hiyo kama shida ni nini kuolewa na Kibi, basi linaisha muda si mrefu. Sawa watoto wazuri?
Na ufanye hivyo.
Nyie kweni na amani. Mimi nimeshaongea na wale watoto wazuri. Ngoja sasa hivi nikaongea na rafiki yangu Kibi nione kila kitu kitaenda sawa sawa.
Sawa Dennis mdogo wangu, jitahidi basi.
Basi usijali.
Kwa ni aje baba?
Shwari sasa.
Kuna jambo mimi limenileta nataka tuzungumze. Kuna wanawake dadangu alikutafutiaga kama sasa wewe umewafukuza na wamekuja pale nyumbani na hawataki kuondoka. Sasa naomba uniambie walau hata sababu nini iliyowafanya mpaka wewe ukawafukuza.
Sasa kwa nini mnaendelea kukaa nao wakati pale sio kwao? Si mnawaswaga wanaondoka wanaenda kwao. Si wana kwao wale.
Ingekuwa ni rahisi hivyo unavyofikiria, basi tungeshawafukuza saa nyingi.
Waswageni waondoke kwa sababu pale sio kwao, na hilo na wao wanalifahamu. Mnashindwaje kuwa na maamuzi juu ya hili hadi mnishirikishe mimi?
Usichukulie poa hivyo unavyofikiria ndugu yangu. Kwa nini tusingefanya na wewe? Kwa sababu ni wewe ni mmoja wapo kati ya wale wahusika.
Mimi sio mhusika, kwani mimi niko kwenu?
Ulichokifanya wewe umekosea. Kwa nini usinishirikishe jambo kama hili, mimi rafiki yako jamaa wangu?
Sikia nikwambie, hii siku msifanye kama mbovu kiasi hichi. Nashindwa kufanya kazi zangu hapa. Ameshakuja dada yako, ameshakuja sijui nani nani, wameshakuja swala moja. Hapana, inatosha.
Kwa hiyo baada ya shida zako kuisha, umeona mzigo wote umtupie dadangu, si ndio? Mbona wakati sister anakutafutia, mbona ulikuwa unasema hivi? Fresh mwanangu, kama umeona hivyo poa.
Sikia nikwambie, wewe unashindwa kuambia wale waondoke waende kwao, hawana kwao wale. Tusishindwe kufanya kazi kwa sababu ya jambo moja, sawa? Tuna mambo mengi ya kufanya.
Haya fresh, kama umeona hivyo basi poa.
Halafu leo mmeharibu siku. Wateja wenyewe hata hawaji kwa sababu ya maneno ya hovyo hovyo kama haya. Hamna kazi zingine za kufanya? Kama huna kazi njoo uajiriwe. Mambo gani haya?
Oya Starboy, ni aje mgara?
Niambie. Niko good, niambie.
Bwana, mimi nimekuja, kuna jambo nataka unishauri.
Jambo gani?
Kuna mshikaji mmoja anaitwa Kibi, yule ambaye anauza matunda pale sokoni. Yesu najua alikuwa anaishi na wanawake wawili. Sasa sasa hivi kawatimua, na wale wanawake baada ya yeye kuwatimua wameelekea nyumbani kwa sister pale na hawataki kuondoka. Sasa naomba unishauri hapo tunafanyaje?
Kwa sister yako ameenda kufanya nini tena?
Kwa maelezo niliyoyapata, dada yangu ndio ilikuwa sababu ya kuwaunganisha wale wa mabinti na Kibi. Sasa wamekimbilia pale na hawataki kuondoka, wanamlaumu sister.
Kwani ushakutana na Kibi?
Kibi nimeshaonana naye, nimeenda kumuuliza sababu ni nini, lakini amekataa kunieleza sababu.
Changamoto. Unajua kwa nini? Huyo Kibi unayemsemea mpaka inafikia hatua anafukuza wanawake wawili kwa wakati mmoja, naamini kuna tatizo. Na kama tatizo na wasiwasi na vitu hivyo, mshikaji kuporomoka kiuchumi na kushindwa kuendelezesha familia yake, au wanawake kuna kosa alilofanya, jamaa akashindwa kuwavumilia, akaamua kuwatimua.
Viwili. Hizo zinaweza zikawa ni sababu.
Mimi nakushauri nenda kaongee na mshikaji, sawa? Kwa mara ya pili, hebu jaribu kukaa naye chini, sawa? Muulize kiutu uzima nini tatizo. Yule ni jamaa yako, naamini atakwambia.
Basi poa, ngoja mimi niende na hayo mawazo yako mawili, nikaongee na mshikaji nione ataniambia nini.